Sun Project, utawala wa dini moja. Tuangalie namna watu walivyo na mipango yao ya kuja kuifanya dunia kuwa na dini moja. CERN ni European Organization for Nuclear Research. CERN inahusisha na majaribio ya chembechembe za kifizikia. Hii CERN ni mashine kubwa kuwahi kutokea na imejengwa chini ya ardhi kwa mzunguko wa maili 4700. Imejengwa Uswizi na kupitia katika mpaka wa Ufaransa na Uswizi. Sasa ni kurudishe nyuma kidogo. Umewahi kusikia kuhusu Blue Beam Project? La hasha, ni Blue Beam Project. Kuna conspiracy theories kadhaa ambazo zilikuja kuwa ni za kweli kama vile MK Ultra Project, CIA Mind Control Program na Elite Reduce the Global Populations. Unavyosikia, nadharia njama ni njama kweli kweli, lakini sio kila njama inapaswa kupuuzwa. Lazima tujiulize maswali kadhaa: kwa nini iwe njama na nini hasa dhamira ya hii njama? Tukisafiri hadi mwaka 1970, kuna maelezo ambayo yanahusianisha projekti ya Blue Beam na CERN. Dr. Carol Rosin alitoa ushahidi kuhusu hivi vitu miaka ya 2000 wakati akiwa anafanya kazi kama Space and Defense Consultant kati ya mwaka 1974 mpaka mwaka 1977. Alifanya kazi na Wernher von Braun ambaye ndiye aliyempa maelekezo Dr. Rosin, na huyu bwana alikuja kuyatoa baadaye kama ushahidi wake kwa vitu vinavyofanyika nyuma ya pazia. Bwana Braun alikuwa mwanasayansi Mjerumani, alikuwa anafanya kazi Marekani inayohusiana uanzishwaji wa space based weapons. Kipindi anaugua kansa alipata kuongea na Dr. Rosin kuhusu mbinu inayofanywa na Elite kupitia serikali kubwa duniani kufanikisha uanzishwaji wa space based weapons. Kufanikisha hilo, ilitengenezwa mkakati wa kuweka au kujenga hofu duniani ambazo zitafatwa ili yatimie malengo yao. Inawezekana kweli hii dunia iwe na dini moja? Hiki ndicho kinachofanywa na NWO. Na ni dini gani hiyo? Dhumuni la mkakati huu ni jinsi ya kumtambua adui na hatua gani zifuatwe ili kumdhibiti adui huyo. Na hapa adui ni mleta hofu au woga katika jamii za watu. Hivyo madui waliotengenezwa au hatua ambazo zitafuatwa kufanikisha jambo lao ni pamoja na Cold War, vita baridi, ugaidi, dunia ya tatu, vimondo na aliens invasion, uvamizi wa aliens. Itaanza vita baridi kati ya Marekani na Russia, itafuatwa na ugaidi ambao tunauona mpaka sasa unaendelea duniani. Itafuatiwa na vimondo kushuka duniani na mwisho ni aliens kuivamia dunia. Haya yote tunayasikia, tatizo ni kwamba hiyo space based weapons sio dhidi ya vimondo vinavyokuja kutoka outer space, yaani anga la nje, ili tuyalipue kabla hayajafika duniani au kuzuia uvamizi wowote wa viumbe wa sayari nyingine ambao wataonekana kutishia dunia. Ila hiyo projekti ni dhidi ya watu wa dunia hii kudhibiti ongezeko la watu. Hii itapelekea katika uanzishwaji wa New World Order, dunia mpya na utaratibu mpya. Dr. Rosin anasema kuwa aliens wapo na walishakuja kuitembelea dunia, lakini hawajawahi kutishia amani ya dunia. Aidha, kuna maelezo ambayo alitoa Rais wa Marekani Ronald Reagan. Alizungumzia kuhusu watu wa kabila na dini zote tupate kuwa pamoja, tuache tofauti zetu dhidi ya tishio la alien kama ikitokea. Sasa katika kufanikisha kuleta NWO, projekti za Blue Beam na Sin zitahusika. Ukianzia katika ushahidi wa Dr. Rosin utakuta baadhi ya madui washagundulika na wanafanyiwa kazi kama vita baridi na ugaidi. Lakini kuhusu vimondo na alien invasion, Ni lazima teknolojia itumike. Ndio maana ya sababu ya uwepo wa projekti ya Blue Beam itatumika. Hivi umeshawahi kukutana na haya majarida? Anti-Christ, Christianity is real religion. This is no Christianity. Life of Muhammad. Is Muhammad scientist? Is true Islamic peaceful religion? Yaani vinavyoandikwa humo ndani ni Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Cha ajabu, unapozungumzia upande mmoja, mwingine unashadadia bila kufahamu nini kipo nyuma ya hiki kitu. Inaelezwa moja kati ya mipango mikubwa ya NWHO ni One World Religion, dunia iwe na dini moja. Hiki kitu kinafanywa na NASA kwa shughuli zao wanazozifanya kwa siri na nyuma ya pazia ili kufanikisha hili jambo. Kama kampuni ya Wikipedia inavyosema na vyanzo vingine, inaaminika kwamba NASA wana mpango wa kuleta ujio wa pili wa Masia. Ili kufanikisha hivyo, lazima watatumia hologram display. Hapa atatengenezwa mtu anayefanana na Masia na kuwekwa huko kwenye anga, huku akiwa anapigwa na mwanga mkali sana utakaomng'arisha na kuaminisha watu huo ni ujio wa Masia. Kwa mtu ambaye amewahi kukutana na kisa cha Sananda, bila shaka anaelewa kitu hiki. Hii itawezekana maana itafanywa kwa kutumia vifaa vyao vilio juu, nje na ndani ya anga kuonesha ujio wa Masia. Anga ya sasa ni tayari ya LCD screen, maana tayari imeshawekewa na wanaendelea kuweka misimbo compounds ambazo zinapatikana katika moshi na kemikali nyingine zinazotolewa na ndege airplanes. Aidha, kupitia HAARP, High Frequency Active Auroral Research Program, ambayo ni silaha ya hali ya hewa weather weapon, pia ina uwezo wa kubadilisha hali ya hewa. Hivyo ukichukua project ya Blue Beam pamoja na HAARP, hii italeta ujio wa Masia na kufanya uonekane ujio wa kweli. Kwa wakati huu project ya Blue Beam majaribio yake ni ya UFO sightings ambazo zinazidi kuongezeka siku hadi siku. Hologram display technology imeshawahi kufanyiwa mara kadhaa, hata ya watu maarufu walikuwa wakijaribu teknolojia hiyo. Hologram display pia imewahi kufanywa na Chris Brown wakati akiperform live concert katika Coachella Music Festival mwaka 2012. Umewahi kumsikia Shiva, God of Destruction? Huyu ni mungu wa kuharibu na kutekeleza huko nchini India. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mr. Apple Store Kigamboni ni uuzaji wa simu original kali na za kijanja kuanzia iPhone aina zote, Samsung, Sony, Nokia na phone accessories. Pia kwa wale wa special order mnakaribishwa, unalipia advance na siku ya kumalizia pesa unapewa mzigo wako. Pia tunatoa nafasi kwa ulipaji wa installment. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni Ferry. Pia tuna agent wetu karibu na Azam Marine, karibu na chuo cha DMI. Kwa Kilimanjaro tunapatikana Mwanga Kisangara, karibu na kituo cha mabasi cha Ngorika. Kwa mkoa wa Dodoma tunapatikana chuo cha Mipango. Kwa mawasiliano mpigie CEO wa Mr. Apple Store Kigamboni, Rahim Dhahir, 0768 68 62 80 au 06 53 73 42 43 au mpigie Vice wa Mr. Apple Store Kigamboni, Mr. P, kwa namba 07 53 54 89 05 au tembelea peji zao za Instagram na Facebook kama Mr. Apple Store Kigamboni. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia.